Kidogo maiki zenu.
Kidogo. Haya sogea.
Juma Lokole mnamuoji sana. Si unajua anaumwa Juma.
Ah, anaumwa tena Juma.
Ndio maana nikakwambieni hivyo. Sogezeni huko.
Aha, anaumwa nini tena Juma kwanza mbona?
Ndio maana nikakwambieni zisikae karibu na mimi, wengi mnakutana nao wana matatizo.
Sawa. Sawa, sawa, tumesogeza hapa. Wamekufanyaje?
Jamani. Mnasemaje wadogo zangu?
Ah.
Bado mashabiki wanajiuliza msemo wako umekaa vipi yani? Why umtagi Juma?
Jamani, nimekwambieni watu wengi mnaongea nao hizi kamera. Kwa hiyo wengi wana matatizo, sogezeni huko.
Uzuri wa bahati sisi hizi media unazoona hapa tuna kama siku chache hivi hatujazungumza na Juma, kwa hiyo ziko salama kabisa. Hebu zungumza.
Haya nakusikilizeni, mnasemaje?
Kwa nini umemtagi Juma kwanza direct?
Hamna tu. Au ni mambo yake anafanya anatufurahisha. Au unaona anatuchukiza vinjunga vyake anavyovaa. Au uoni kama jana ulivyokuja hujaona balaa lao vinjunga vyao walivyovaa. Kwa hiyo lazima ucheke umfurahie tu. Afu sisi tujue tuna swali. Sasa kuna vitu vingine anavyofanya Juma kinyume na maadili. Juu si watu unajua mimi nasali sana. Si unajua si Waislamu, watu wa ibada sana. Sasa kama alivyokuja jana vile kwa kweli kwa mimi ninaofanya ibada sijapendezewa. Sema siwezi kumwambia sababu mdogo wangu rafiki yangu sana Juma. Lakini kuna baadhi ya watu comment za leo nilivyopost umeona. Lakini mimi sijapendezewa kuvaa vile. Sasa nitasema nitafanya nini na mdogo wangu? Na akaja kunioji kaka yake influencer star kwa sababu alikuwa anania kunizalilisha hapajue ninakoishi. Bahati nzuri kanikuta kwenye maeneo yangu ya kazi. Kwa hiyo akaumbe wao umeishia hapa.
Akuta lenji zimetoka.
Rengi zimetaka paa hivyo. Challenge yake anaendesha Jumamosi mpaka Jumapili kama ya Sabato.
Lakini Juma alisema kuwa tukudai utupeleke unapoishi.
Njoeni tu siku yote surprise. Mnakunywaga chai? Mnakunywaga nini?
Watu mimi nakunywa chai wanakunywa.
Chai. Chai ya rangi mnakunywa?
Nakunywa.
Basi mje, pangeni siku mje.
Kweli.
Mje.
Amesema huna hata parking ya gari.
Nyie njoeni. Kwani nyie mnakuja na nini? Si mnakuja na usafiri. Mtasimama wapi? Mtaona, mtaingilia geti gani? Hivyo.
Sawa bwana Dotto, sasa jana nadhani umeshuhudia, pengine uende una furaha, yani miongoni mwa watu ambao una furaha pengine kuona Harmonize pamoja na Rayvanny wanaungana, kwa sababu jana tulikuwa na Rayvanny pale ameingia pale Konde Village ambako ni nyumbani kwa Harmonize. Wewe kama Dotto ambaye siku zote tunajaribu kuzungumza kile kilicho na ukweli ndani yake, watu wakisema hivyo, ni lipi la kuzungumza sasa, usemi wako ni upi?
Maisha kuungana kwa vijana wote, haswa kwa wasanii kama wale, lazima tupendane ili tuifanye hela isiende mbali, izunguke humu ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam au kwenye jiji la mama rais wetu Samia Suluhu Hassan au kwa jina lingine Kizimkazi. Kwa hiyo ni upendo, watu wakipendana ni upendo, hela inakuwa ipo, sawa. Watu wakichukiana hela inakuwa ngumu, sawa. Hela inapatikana kwa shida kwa sababu watu wanaishi kimatabaka, lakini watu wakipendana hela inakuwepo, na ndio mama anayataka haya mambo, watu tupendane.
Lakini Dotto, kuna mashabiki zako wanategemea sasa hivi waanze kujitambulisha kama chawa Rayvanny. Imekaa vipi?
Mimi sio chawa Rayvanny, yule mimi mdogo wangu. Mimi sio chawa.
Tunaona unapiga debe sana, afu watu wanasema,
Si debe yule mdogo wangu kama watu wengine wanakiwaona na wafurahia, sawa. Hivyo maisha yanaenda.
mashabiki wanasema mtu mwenye hela hawezi kuongea vile.
Kwa nini?
Unaongea sana.
Na wao
Hayo maneno ya watu. Na duniani bila changamoto za watu hujaenda mjini.
na ndio maana kuna mashabiki wakasemaje, hebu muulize Dotto baadaye ukienda kwamba Dotto ni chawa ama Dotto ni muongeaji, yani msemaji wa wasanii.
Mimi ni msemaji kwa yule mdogo wangu. Sio chawa chawa, ungeniona kutwa niko nyuma ushuzi wake kama mtu fudenke. Wewe chizi, ni umekuja umenikuta ofisini kwangu. Chawa saa 12 niko mlangoni kwake kama mtu fudenke. Kutwa na usikiliza ushuzi wa mwenzie tu. Wewe vipi bwana wewe?
Tufudenge nani tena?
Mimi nikuta ofisini kwangu hapa, influencer nahamasisha wateja kibao kule nauza magari.
Hapo hapo Dotto.
Sasa hizi utakao nikute kwa jamani, nyie mmesoma.
Dotto hapo hapo unajiita influencer lakini but unajiita msanii. Imekaa vipi? Wewe ni msanii, ni star au ni influencer?
Hiyo unasema wewe. Nadhani wewe unanijua mimi naitwa nani. Sawa. Hiyo sio msanii unasema wewe. Msanii wa nini?
Tunaona unajiita star.
Wewe unaona kavuta bangi uskanka hiyo. Wa Arusha hawa.
Sawa Dotto sasa tuzungumze pale kwa Rayvanny kwa sababu wanasema baada ya kuungana wao huenda kuna kitu kitamisi. Kwa sababu gani? Watu washazoea changamoto za kuona Rayvanny huko amekiwasha, Harmonize huko.
Kuungana sio kuungana kwenye mziki, kwenye kazi.
Walau
Wameungana tu kwa sababu wote ni watu wa sehemu moja. Kwa hiyo kwenye matamasha lazima wakutane. Lakini kwenye background sijui mnasema stage, kila mtu kivyake. Huyu atajaza watu wake kwenye tamasha lake, huyu atajaza watu wake kwenye tamasha lake hivyo. Kwa hiyo watu wakimaliza mziki wanakutana. Tengua kauli, unasemaje?
Bosi wao sasa hizi unadhani yuko kwenye hali gani? Kuona vijana aliowatengeneza baada ya kuachana achana na sasa wanaonekana wana kama, kwa sababu jana alikuwa na jambo lake pale Tips akiwa na kijana wake Dvoice ambaye ametambulishwa. Wakati huo vijana wanaenda kutengeneza wao, watu wanasema sasa ni kick ya kuzima ile kick ya Dvoice. Hii unaona iko sahihi kwa bosi wao wa zamani?
Hilo mnasema nyinyi. Watu wakiungana wale wote ni washikaji. Wadogo zangu wale, Rayvanny, Konde Boy wadogo zangu. Wamekutana tu wanaongea mambo yao. Hayo mambo yenu ya kusema si ukamzima huyu, si kukutana wa mzime nani. Hayo mnaongea nyinyi waandishi wa habari wa Mbeya.
Watu wote wanapendana.
Lakini kipindi cha
Hata yule bosi ndio mnamtanyie bosi, anawapenda wale. Watu wote wanapendana, hamna anamchukia mwenzie.
Doto.
Hizi ni njama za kazi, sawa? Au maisha kutengeneza hela kwenye kazi. Wewe unavyoona kuna mtu anamchukia mwenzie?
Sasa
Nakuulizeni nyinyi, hebu sogezeni mic zenu. Sogea, wewe sogea. Sogea, kuna rasta zako za maji ya moto, rasta zina rangi rangi kama mdoli. Huyu ana akili kweli? Ndio maana anayoji vitu vya kipumbavu, angalia mirasta yake. Ana rangi kama 8 kwenye rasta kama mdoli. Toka hapa. Huyu ana akili huyu dada.
ngoja nisogee basi mimi huku.
Eh.
Sasa Doto ndo hapo hapo tumeshikilia hapo hapo. Kwa nini kama wao kweli wanapendana? Kwa nini jambo la Diamond ambaye ndio bosi wao wa zamani analitengeneza, alafu na wao tena wanatengeneza jambo lao kubwa?
Kwanza tengua kauli. Tengua kauli, hakuna bosi.
Tajiri yule kawatoa yule ujue.
Sawa. Wale wote ni wafanyabiashara. Hilo neno la bosi hakuna. We tena ukikusikia utapigwa wewe. Utapigwa. Rayvanny anacheza judo, Konde Boy anacheza judo. Hilo neno la bosi tengua. We sema tu kwa nini watu wako hivi? We.
Tajiri.
Bosi ni Mungu peke yake.
Oh.
Lakini tumeona kipindi cha nyuma ulikuwa unamkana sana Konde nali Harmonize, lakini sasa hivi tunaona unamappreciate baada ya kupata tuzo na baada ya kuwa pamoja na Rayvanny. Why? Kipi ambacho kimekuconvince wewe sasa hivi kuanza kumappreciate Harmonize?
Wewe uliona lini namkana Harmonize?
Nakumbuka kipindi cha nyuma nilikuuliza kuhusiana na Harmonize ukaniambia usinitajie huyo mtu.
Lini? Huyu yuko sawa, anakumbuka vitu. Unaona maneno. Hem, rudia tena, unafanyaje?
Kipindi cha nyuma nilikugusia story ya Harmonize ukaniambia usinitajie huyo mtu, lakini sasa hivi naona unamappreciate. Why?
Uligusiwa, ulikumbuka kama ulivyosema mwana.
So sikukumbuka bali nilikuambia.
Hayo unaongea.
Doto sio mjibu, mbona mjibu mwambie.
Nimjibu vipi anaongea yeye? Nimwambie nini?
Sio kwamba uniambie.
Hebu eleza wananchi wa kuangalie kule kwenye media. Unajua tuko live.
Hata comments za watu zinasema Doto anapoongea kitu baada ya sekunde 2 anasahau alichokiongea. Ni kweli?
Labda wewe ndio umesahau ulichokiongea. Mimi unaniuliza vitu vingine najibu vitu. Wewe uko vipi? Niulize ulivyoniuliza hapa.
Bado comments za watu ni nyingi. Eti unamwogopa Gigy Money.
Nimuogope nani? Kuna mtu anamuogopa mwenzie? Hao wanataka kunigombanisha.
Watu wanasema unamwogopa Gigi.
Yule mimi nampenda dada yangu, hana shida, tunaelewana. Vichwa vyetu, akili zetu ziko sawa. Simuogopi mtu mimi.
Lakini tunaona Mwijaku kipindi cha nyuma hapo amesema Tesi alinunuliwa gari, aliongezewa hela na Vunja Bei akamnunulia gari, akampa fadhila. Lakini kwa
Yaani hata wewe mwenyewe umeongezwa habari hujui.
mapua yeye kanunuliwa gari na Diamond, gari 4. Je, anarudisha fadhila gani?
Hizo unaongea mimi hata sijui hizo habari. Labda unasemaje? Labda ndio nakusikia sasa hivi unaniambia habari gani?
Yaani Mwijaku amesema hivi, Tesi alinunuliwa gari na Vunja Bei.
Sikiza kwa mkindo.
Hapa kuna kazi.
Alinunuliwa gari na Vunja Bei. Tesi akampa fadhila Vunja Bei.
Wewe mletee kibiliti amalize bangi yake nyingine huyo.
Kabla hatumii bwana.
Mletee kibiliti.
Doto unachukua gumu kunielewa.
Kwa jinsi alivyo naona ukweli skanka kavuta.
Unavuta bwana.
Au msikika sogezeni tena basi jamani.
Sogeza hapa. Ndio tuambie, ngoja kwanza tuambie
Juma hizo anaongea nao sana, Juma anaumwa.
Juma anaumwa ugonjwa gani?
tajiri.
Acheni bwana, hizo mnaongea nyinyi basi, sijamtaja mtu bwana.
Hakuna.
Naona unamtagi sana Juma. Why Juma?
Sitaki maneno na watu. Juma mdogo wangu namkubali, msanii yuko Wasafi.
Tunaomba utupe intro kidogo kuhusiana na Juma.
Doto pengine umeanza kuwa mwoga kwa sababu ya ambassador mwingi. Mbona usemi saizi? Ameni Doto.
Oya, nikwambie ni kitu, mimi tayari nishajipata.
Doto wewe unasema.
Kwa hiyo sitaki kubishana na mtu yoyote. Hata wakija wengine sio wanataka kujua maisha ya Doto. Unajua kuna wengi sasa hivi wanataka kujua maisha ya Doto, yuko wapi na alitokea wapi. Kwa hiyo mimi sina shida na mtu yoyote. Yaani hata wakija mimi nakaa kimya. Sawa. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari msinigombanishe na watu. Kwa maisha sasa hivi mimi nilivyojipata, sitaki kupiga kelele kila nikiamka.
Lakini mbona wanakuandama?
Basi. Sawa, lazima niandame kwa sababu mimi ndo nawika, niko moto.
Bwana wewe.
Hakuna mtu yoyote sasa hivi.
Nataka kuniambia umemzidi Juma.
Karatasi au ujue huko nyuma.
Mimi sijasema namzidi mtu, mimi nakuonyesha tu kipato changu cha kazi cha Mama Samia Suluhu Hassan au kwa jina lingine Kizimkazi. Paka hizo zote hizi 2000 2000 zote baraka za Mungu. Zingine paka euro, paka euro hizi.
Hebu sasa tuzione.
Naomba ulinzi jamani. Kwa hiyo sasa mimi sasa hivi sitaki kubishana na mtu yoyote. Kwa riziki ninayoipata, hata mtu anitukane mimi nanyamaza. Hata mtu a comment chochote, sijui baba yake alikuwa, sijui Doto alikuwa nani, mimi kimya. Riziki tayari nishaipata. Na jioni bado haijafika kwa sababu ya mama, kibarua chake hichi. Kizimkazi.
Tutegemee Doto sasa hivi na yeye akianza ruti za nchi za nje.
Hiyo unaongea wewe, nikafanya nini mimi? Niko kwa mama, mimi Mzalamu, nje napajua wapi? Nje ndo hapa, ndani ndo hapa. Unipeleke wapi? Mkono haufungi huu.
Doto.
Mkono haufungi. Kwa hiyo mwachage maneno yenu kuja kuuzwa juu watu. Si tayari tushajipata.
Kwa hiyo
Hapa namwangalia tu anaonipenda mshabiki wangu, nitoe milioni nigawe. Wa mikoani wa wapi nigawe kila mtu 10,000 10,000. Basi riziki kinachoma ubani ibada. Nimemaliza na sina kingi. Wala sijafikia hao mnaona nyie kila siku wako sijui na nani, sijui wako na tajiri gani mwenye kampuni, mpango wao. Mimi Doto Magari niko chini ya mwembe na nyoa kunguli, hamna hata marumaru wala nini hapa. Kokoto zinakuumizeni, lakini naishi na napumua. Na kila siku napanda ndege za mama Kizimkazi na nikiamka makompasi kama hivi. Milioni 6 hii. Sasa kwa nini nimtukane mtu? Kwa nini nibishane na kinyamkela? Kwa nini nibishane na kituko kama wewe?
Mashabiki
Nibishane na kituko kama wewe.
haiwishi siku moja wakuone ndani ya ndege.
Ya nini?
Ndege ndo nini?
Mbona umesema unapanda ndege?
Nikuulize wewe.
Ndio maana umeambiwa baada ya dakika sekunde moja akili una
Sasa wewe sekunde moja, kwani hujui kama mimi nilikuwa naenda Mwanza kuwakilisha? Kwani napanda naenda na meli? Sogea bwana, angalia hela zangu sio kani hii euro hii jamani. Mwaka sasa mimi kwa sitaki kubishana na ngedere yoyote. Ngedere yoyote.
ila mapua kwake hizi ni ndogo sana.
Juu utajua wewe.
Sema kuna chao moja anasema yeye ndo tajiri mkubwa hapa kwa watu wanaongea, wanaosifia, wanaojua kupamba pamba vitu, yeye ndo tajiri mkubwa. Baba Levo yeye anasema saizi kwa watu ambao mnajiita mnajua kuwapamba watu, yeye ndo ana pesa nyingi. Hili swala na hivyo vibundo ulivyotuonyesha unaona kweli iko sawa?
Bwana mdogo wangu, hapa niko mimi kama mimi Doto influencer na umenikuta na milioni 8 zangu sijui ngapi na euro juu.
Tuambie Doto. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mimi nielezee mimi kama mimi. Sawa?
Doto.
Usinitajie watu wajinga au kama wewe. Maana mtu unamtaja mjinga kama wewe au kama huyu.
Sasa hivi tunaona unaogopa sana mastar.
Nakwambiaje? Mimi mwenyewe star natosha. Dunia inaniangalia.
Wewe star au influencer?
Sijui wewe unaonaje? Wewe unavyoona na vinywele vyako ni kama mdoli huyo. Sanamu wewe unaonaje?
Wewe mwenyewe vya kwako si hivyo, kwani si mdoli vya kwako vinywele vyako.
Nani? Wewe mimi mtu mzima wewe. Hizi nywele mtu mzima ukubwa, uone mvi zinapaua bati. Angalia mvi, mimi mkubwa napaua.
Nywele zimekaa kama nani?
Zimeweza bwana, samani.
Ngoja Doto, subiri, bado hatujamaliza, tupo hapa.
Bwana, ujue nina wateja wametoka mikoani eh.
Sawa sawa, wateja tunamalizia, subiri. Wakati mambo yanaendelea bado, kabla hujarutia ndani.
Oya, nitakutieni ndani sasa hivi. Sasa hivi nitakutieni ndani.
Sawa, kabla hujarutia ndani Doto, tunamalizia hili swala kabla hujarutia ndani.
Sasa hivi nitakupandisheni basi la kijani. Nyie tena
Muziki hatimaye tuzo tatu sasa zimekuja za Harmonize, bado hujazisifia, hatujaona ukifanya chochote. Wakati huo Rayvanny amechukua moja, hatujaona ukisema chochote. Wakati Doto tumezoea anajua kusifia waliofanya vizuri. Ndio maana sasa watu wanaanza kusema huenda sasa na ni chawa, unaanza kuingia kwenye uchawa. Sasa ndio maana nataka kufafanua hili, tuzo ulizipigia, ulisifia ama vipi, na unasema kipi kwenye hizi tuzo? Hizi hapa.
lete moja nishike. Jamani, tunauza magari kwa wingi na tunavunja vunja kama mnavyoona, magari yamejaa hapa Doto Magari.
Tuzo kwanza. Doto.
Wateja wangu sikukuu mje kwa wingi. Sawa?
Tuzo kwanza, tuzo Doto.
Hawa kama wale tu wa Mlimani City. Sawa? Kwa hiyo mje wengi,
Tuzo.
So Mlimani City.
mje kwa wingi wateja wangu. Unaona ile renji? Njoo na gari yote navunja vunja. Haya magari yote mapya, njoo na gari ya zamani ikiwa na document kila kitu, njoo na vunja vunja. Nimemaliza Doto Magari sikukuu, mbadilishe magari mwende nyumbani na magari mazuri.
Ndio sasa tuambie.
Hiyo ndio loliacha sasa, ndio tangazo, ndio biashara yangu.
Sawa, sawa, hatujakataa.
Kwa hiyo mambo ya uchawa sijui kuniambia sijui tunzo za mtu sijui nini.
Sisi tutalibeba hilo.
Wewe
Wewe si Mtanzania lakini umesema uko nchi ya mama una support. Tusupport sana hili.
kwani hujaona? Kwani unataka nifanyeje labda kimfano?
Useme chochote kwa sababu wanasema Harmonize tuzo ni kubwa.
Haya, ngoja nikufurahisheni. Ngoja unachotaka. Si rafiki yangu Harmonize. Kwa hiyo siwezi kujipendekeza.
Mbona dakika 5 tu zimepita hapo ulikuwa unamappreciate.
Rafiki yangu Rayvanny. Sawa, ndio mlikuwa mnakitaka rafiki yangu Rayvanny.
Kwa Harmonize.
Tutegemee ukitambulisho official kama chawa Rayvanny.
Si chawa, ni kitambulisho kama kaka yake Doto Magari influencer. Nampenda mdogo wangu.
Mbona kama una zile pigo za kumshobokea sana Rayvanny kama chawa?
Shobokei mdogo wangu namkubali. Ndio masaa 24 nawasiliana naye kutwa ananipigia. Ananipa maokoto, mdogo wangu nina shida milioni 5.
Pandishe juu.
Hiyo brother, mdogo wangu kuna gari fulani hivyo.
Wewe ulizani wewe na Rayvanny yupi alianza kumapproach mwenzie au kuwa na uhusiano na mwenzie?
Wewe ndio ulikuwa na mahusiano na mimi. Sawa, wewe hapo cheupe dawa wewe.
Ngoja kwanza Doto.
Kisura kama kikoko cha embe.
Ngoja kwanza Doto.
Wewe ndio ulikuwa na mahusiano na mimi.
Sawa Doto, sasa bado mimi niko pale pale. Umesema Rayvanny ni mshikaji wako, umeposti, waamini umesema bado ndio maana uko appreciate.
Yule ndio mwanangu wa ukweli na appreciate masaa 24.
Zipo. Sawa, lakini aliyefanya vizuri si asifiwe hata kama sio mwanao.
Sawa, nimemsifia naye kwa muda wake, ukifika atasifiwa. Kwa muda wake ukifika atasifiwa. Sawa. Sio unashoboka shoboka tu.
Ndio, wanasema sasa baada ya
Mshobokee mtu alikuwa karibu yako.
ndio.
Awe naye kama watu waliokuja jana vinjunga. Mamake wengi sasa hivi dunia imekuwa fupi. Dunia mnaifanya mnaipunguza maana mvua haziishi.
Hatukuelewi Doto.
Rafiki yake.
Mtajua tu, sina kuoneni.
Wewe usemi una maana gani?
Mkaja hapa kwa ukali. Kumbe baadaye hamna chochote.
Hivi mabodyguard wako wale wako wapi?
Naweza mkaja hapa kwa ukali, macho mmeatoa, kumbe ndo kama walokuja jana.
Sasa Doto, sawa.
Oya, tuko live wewe.
Jana vijana wako.
Mganga Mungu mitishamba imani hakuna sofa, sofa kafaa wema akiba. Huyo sasa hivi watu wangu na hadi nao kwenda una akili wewe na meno.
Umechukulia vipi baada ya Diamond kumappreciate Dvoice kuweza kuingia kwenye lebo ya Wasafi?
Hilo ndo loliacha. Tunapenda sikatoa ajira Diamond. Tunapenda kampa mtoto ajira na mtoto atakiki kama wengine walivyokiki. Sawa. Wale kina Lavalava wakae tuna vichogo vyao.
Baada ya Dvoice kuachia albamu yake pale, ulizani ni ngoma gani ambayo wewe ilikupendeza?
Ngoma zote alizotoa mdogo wangu nzuri.
Tunamfurahia Diamond kwanza anatoa ajira. Ndio mambo anayotaka Mama Kizimkazi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi, na hapa ipo. Sawa. Kwa hiyo Diamond alivyofanya ni kitu kizuri, vitu vyema. Katoa ajira kwa vijana. Na yule kwa sababu ni tajiri mkubwa, msanii mkubwa, sawa, kwenye mambo ya kuimba, basi dogo naye atakuwa tajiri, atajulikana. Hilo tunampongeza Diamond. Kwanza makofi yote wa Mbeya nyinyi.
Sawa, wakati huo sasa Diamond anamtoa na Baba Levo naye kamtoa msanii, naye pia tumpongeze kwa hili alilofanya.
Samani, utanitoa kwenye mudi sasa hivi.
Kumtoa Karen, bonge moja na msanii bidada katoa bonge la ngoma, ngoma ambayo mimi binafsi na mashabiki wengine ambao tumeikubali.
Utanitoa kwenye mudi sasa hivi.
Ya yule dada Karen kiukweli anajua naye, basi tumpe maua yake kwa sababu Diamond kamtoa mtu na Baba Levo kamshika mtu kwa ajili ya kumpa ajira. Hebu tuambie kitu.
Hata wewe inatosha, si hapo ushaongea, ushampa maua yake, sogea huko.
Hamna, tuambie sasa.
Wewe ushampa maua yake. Hivyo alivyoongea tayari maua yake.
Mimi sija
Mbona Diamond mbona Diamond umemsifia ukasema katoa ajira?
Tayari ushampa maua yake. Mwache bwana. Sasa unaweza kushindana naye Diamond?
Naye pia kashika mtu, kamshika mtu Baba
Au unatafuta maneno? Wewe unamweza Mondi?
kuna
Wewe unamweza mzee wa vinjunga? Wewe unamweza mzee wa vigoko vya mbu? Toka wewe. Wewe unamweza sasa? Kwenda huko. Unataka kubishana na watu washakuacha kimaisha.
utofauti gani kati yako wewe na Baba Levo? Mbona ni watu ambao mpo different sana?
Da. Oya. Oya, wasubaisha subaisha hawa, niitie polisi waje. Nisubaisha subaisha hawa. Sawa? Ah, naona wanachokitaka sasa kipata. Wasubaisha wasiondoke hawa.
Sawa.
Rudia tena.
Wewe tofauti.
Utofauti wako wewe na Baba Levo upo wapi? Maana unamponda sana.
Unajua nyinyi mnatafuta kwenda polisi. Nishakuoneni. Msinitajie huyo mtu jamani. Mimi nishauza magari tangu asubuhi, leo riziki yangu iko hivi Jumanne. Leo nina riziki hivi.
Mbona wengi,
Kwa hiyo unaweza ukanitajia mtu riziki yangu ikaja ikakata. Usinitajie huyo mtu.
kwa nini ikate na wengine isikate?
Tajie Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano Mama Kizimkazi anatoa ajira mara ngapi kwa vijana? Ah, unanitajia huyo mtu wa nini wewe? Mbona unatafuta matatizo?
Yaani kuna mashabiki wanatamani kujua different yako wewe na Baba Levo.
Sijui, mimi simjui ndo nani?
Huyo huyo mapua unayemtamkaga.
Nani? Simjui ndo nani? Pua hata wewe unayo.
Msanii aliyeimba nyimbo ya Ame aliyomshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia ni official chawa wa Nasibu Abdul Diamond, ndio huwa anasema hivyo.
Msanii gani? Ndo nani?
Anajiita mwenye pesa tajiri.
Nani?
Na mtangazaji pia wa.
Eh bwana, una akili kweli? Njoo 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 huku njoo. Afadhali. Da, hao wana njaa hata wanachoongea kijulikani.
Ngoja kwanza.
Haya, waandishi wa habari kuleni hapa. Mna njaa sana. Maana hata mnachoongea kijulikani.
Ngoja kwanza Doto.
Kuleni hapa, mshaishiwa maneno nyinyi.
Doto tumekuja tumekutana nao leo tena.
Ndio mmeamini Doto Magari sana naweza natoa sadaka, kuleni hapa. Kuleni hapa jamani, niacheni mimi Muislamu.
Ngoja kwanza.
Sitaki kuongea na msinigombanisha na mtu, mimi nishavuka.
Tuambie kwanza. Tuambie tofauti zako na Baba Levo kwanza, nataka
Sisi
Riski nilikuwa na
tukujue.
tunataka kujua tofauti yako wewe na Baba Levo. Sisi hatutaki ubwabwa.
Tofauti ya Baba Levo na wewe.
Yaani kipi ambacho kinapelekea wewe na Baba Levo hamko sawa?
Hamtaki kula. Ndo nani?
Baba Levo ni msanii ambaye anaimba, pia ni mtangazaji wa Wasafi, pia ni official chawa wa Diamond.
Sogezeni huko maiki zenu. Sogezeni huko, sitaki Ndo nani sasa?
Baba Levo, mapua unayemtamkaga wewe.
Yupi?
Baba Levo.
Sema
Mapua, nyie pua wote mnazo, sasa mapua yupi?
Ye ni mapua, yani ana mara mbili ya pua.
Mapua yupi? Kakuzidi nyie sana, yeye pua yake kubwa. Labda ile pua yake sana kubwa.
I don't know, hatuelewi.
kwa leo umebadilisha.
Ah, ndio pua yake kubwa. Ah.
Leo umebadilisha.
Mimi hata naona mnachonieleza nyinyi.
Yaani kipi hasa kilichopelekea?
Mmeshwa, hamna maswali ya kuniuliza.
Yapo.
Kuna mashabiki, comments za watu ni nyingi, wanataka kujua Doto Magari na Baba Levo, kipi ambacho hakiko sawa, difference ilianzia wapi?
Ndio ile kwanza tulimaliza.
Ndo nani sasa mnanitajia?
Unayemjua wewe mapua au Baba Levo unayemjua wewe official chawa Diamond?
Au Forena?
Baba Levo.
Forena.
Baba Levo.
Forena. Hapa si nchini kwake.
Baba Levo. Baba Levo.
Kwao Kigoma au nani?
Kwa Kigoma ya. Ni Baba Levo anatoka Kigoma.
Kigoma ametoka watu wengi. Hata Ommy Dimpoz katokea Kigoma kwao nani?
Ni Baba Levo sasa wa Kigoma. Baba Levo wa Kigoma.
Ndo nani?
Baba Levo.
Alikuwa anagombania udiwani kakosa, hana akili.
Baba Levo.
Huyo huyo.
Hajui kusoma.
Yeah.
Ndio alivyokosa udiwani kakimbilia huku.
Hapo hatujajua kama baada ya kukosa udiwani kakimbilia huko.
Yupi sasa nyinyi?
Huyo huyo huyo.
Baba Levo huyo huyo unayemsemea wewe.
Yule alokosa udiwani Kigoma au nani?
Ndio huyo.
Huyo huyo.
Yupi?
Huyo huyo.
Ndio huyo mnasema nyinyi?
Ila aliupata bwana, aliongoza ongoza baadaye ndo akapata.
Sijui, mimi simjui, nilijuaga tu kuna mtu alikosaga udiwani akaja huku akanaosha vyombo kwa shishi huko.
Alishawahi kuosha vyombo kwa shishi?
Sijui ndio huyo kwani?
Itakuwa kitu kama hicho.
Sijui, labda ndio huyo, sijui lakini. Sijui, labda tujaribu hapa kumkumbuka wote. Wote mna vichwa vyenye akili. Basi mkumbukeni labda.
Tumkumbuke mimi ninachokikumbuka hapo ni kijana anayetoka Kigoma ambaye alikuja Dar, hayo mengine hatujui sasa alifanyaje, lakini alivyokuja Dar baadaye alikuwa diwani kwanza wa pale Kigoma, pale wanasema maeneo ya Mwanga. Ndio huyo sasa tunasema hujaanza kumkumbuka Doto.
Wadogo zangu mnanichosha bwana. Niulizeni mambo mengine ya kijamii.
Yaani comment za watu ni nyingi.
Niulizeni kazi ya kiserikali, mambo yanakwendaje?
Comment za watu ni nyingi sana, wanatamani kujua difference ya Doto Magari na Baba Levo iko wapi?
Hebu acheni kunichosha bwana. Niulizeni matajiri, nani kaja kununua magari.
Sawa, tutakuja huko tukuulize msanii nani ambaye msanii ambaye amekuja kumzawadia pia. Tutakuja huko. Ndio maana ukilijibu hili tu tunakuuliza sasa msanii gani ambaye amekuja kununua gari.
Yaani ili tumejaribu kupitia comments ni nyingi sana, wanataka kujua kitu kilichofanya nyie mpaka sasa hampo sawa ni nini?
Tatizo ni comments za mashabiki.
Yaani imeanzaje? Tupata chimbuko kidogo.
Mimi naona katika maisha yangu kila nikiamka niko sawa tu na vijana wangu.
Why yule unamponda mapua? Mara kuna muda unasema oh, hizi pete hawezi kununua yule, ungekuta sheka bondi kwa Wahindi.
Sijui kwa nini hizi alimasi zangu au mnaona riziki mwanzo wa chuki ndo zinakutoeni roho na nyie. Labda nyie nayo zinakutoeni roho, maana sielewi mnachokiongea. Labda riziki mwanzo wa chuki ndo zinakutoeni roho.
Basi leo comment za watu zitakuwa ni kwamba umemwogopa Baba Levo.
Sijui.
Kwa hiyo tuseme umemwogopa Baba Levo.
Na hatimaye na sisi tuna conclude hapa, tutakuwa tumewafunga kwamba Dotto Magari leo muogopa Baba Levo.
Gari ameogopa Baba Levo. Baba Levo.
Tutakapomaliza hivyo.
Haya, mshafurahi tayari.
Chuma kile, Baba Levo chuma.
Tayari mmefurahi. Haya, nendeni, nendeni.
Chuma Baba Levo.
Haya, nendeni.
Hatimaye kakutoa.
Nendeni sawa, nendeni, nendeni.
Baba Levo kwa mara ya kwanza anakutoa Dotto, tulikuwa tukutegemea Dotto yule ambaye tunamjua Dotto ambaye hamuogopi mtu, anasema ukweli.
Simjui sawa.
Leo Dotto katolewa na Baba Levo, katolewa. Jamani, Dotto Magari leo kamuogopa Baba Levo, kapigwa 2-0. 3-0, 3-1.
5-5 bila.
Itakuwa 5-1 hii.
Hichi kizuri kweli. Unakaa wapi njoo?
5-1, tulia wewe usimshike mwandishi.
Niache, mwache. Ndio vizuri, sinampenda.
Sawa, sawa Dotto, tunakuja huko kwenye Taifa Star. Umesema ni mtu wa nchi, unaitetea nchi. Tuambie sasa leo Taifa Star napo tugusie kidogo basi na huko.
Sasa hilo ndio mloliacha kwa sababu leo ni nchi nzima, ni Tanzania nzima. Tunasherehekea timu yetu Taifa Stars, sawa? Mama mwenyewe leo anaiangalia na anaweza kaja hata sijui umeelewa. Kwa hiyo wote tuwe kitu hichi kimoja. Hilo ndo jambo loliacha. Sio unanitajia mapua mara nani sijui nani.
Mara Juma Lokole.
Taja nchi. Taja timu ya taifa inafanya nini leo. Sawa? Yaani hata mkitaja hivyo serikali itakupendeni. Lakini mkija na habari zenu za umbeombea za mitaani mtakosa watu.
Hivi ni msanii gani wa hapa Bongo ikitokea sasa hivi unaweza kumappreciate zawadi ya gari?
Hata wewe nakupa zawadi ya gari kwa uzuri huu.
Star gani?
Hata wewe star. Wewe hujijui tu. Wewe mbona star hujijui tu? Kweli kwa hapo ulipofikia Simba la mwezi wewe. Una shida mtu.
Kwa hamna star yoyote atakayeweza kuja hapo kama appreciate.
Wewe mwenyewe star hata ukija na kuappreciate, tusika mimi kuappreciate.
Lakini kuna story ya nyuma uligusia kuwa Lava Lava anaongoza kwa kuomba hela mafuta.
Hilo unasema wewe. Ndo nani kwanza?
Sasa hivi umetoka kusema sasa hivi umesema hivi Lava Lava mtoe wewe kishubu. Kwa maana ulivyosema kwamba umemtambulisha Dvoice, ukasema Dvoice msanii noma na anaenda kuwika, ukasema Lava Lava anakuja kupigwa chini. Umesema hapa hapa sasa hivi Dotto. Unataka kutukimbia. Clip ipo hiyo tayari.
Mimi nampenda mdogo wangu Lava Lava, anaweza, anaimba. Sawa. Na hii tajiri ndo nimempeleka mjini mimi kaka yake, sasa kwa nini tena nimchukie mdogo wangu?
Usiniambie wewe ndio uliyemappreciate Lava Lava paka pale alipo.
Ndio alikuwa anakuja hapa anachukua mistari. Kaka naomba niombe maneno yako manne matano.
Kwa hiyo
Na mimi ndo nilofanya kaonekana tena, maana alikuwa kafifia kapotea. Asibishe na anasikia mimi ndo kila kitu. Alikuwa anakuja kila siku analala hapo, utafikiri kashinda kulinda mlinzi.
Usiniambie
akiwa usafiri pale pale.
Hapa anakuja kuniomba mimi kuongea, anashinda hapa anasinzia. Mimi sinachelewa kuja kazini na kambali sasa hivi. Unajua kama mimi na kambali.
Yaani hiyo ni exclusive sasa. Yaani kwamba Lava Lava akiwa pale pale Wasafi ilifikia hiyo hatua ya kuja kwako kulala na kufanyaje kuomba
Sasa naomba mistari, kwani mistari mtu yote anatoa tu, hata mpita njia. Mistari si paka atoe yule anaojulikana. Yoyote tu anaweza bwana brother, katika maneno hivi nikitia neno hili inakuwaje? Ndio kama kazi ya kuuza magari haina elimu. Kwa hata kazi ya kuimba haina elimu. Wewe hata sasa hivi unaweza kuacha umbea ukaendelea kuimba.
kwa unataka kuniambia kuna baadhi ya ngoma ambayo wewe idea imeshirikishwa kule. Yaani ngoma Lava Lava lakini una idea yako.
na ulilipwa? Tuje kwenye malipo, ulilipwa? Yaani baada ya
Mwandishi wa habari kweli nimeona wambea. Wewe unakaa wapi na unakaa wapi nikupeni nauli muondoke.
ulilipwa sasa. Mimi nakaa Oysterbay hapo Masaki hapo.
Na wewe?
Tabata.
Vidada vya Segerea hivi unaona? Vinakunywaga kweli Kaivanti hichi. Ndio maana
Tumalize hii.
Lakini Dotto, tunataka kujua kuna baadhi ya ngoma ambayo ameshawahi kutoa Lava Lava, wewe umetoa idea.
kinapiga kelele. Hiyo unasema wewe, mimi sijatoa idea yote.
Wewe umetoka kusema sasa hivi Lava Lava anakuja kuchukua mistari kwako.
Hiyo umesema wewe. Sikachukua maneno yangu matatu mawili tajiri ndio mimi
Tayari hiyo ni idea ndio inatengeneza mziki unakuwa. Je, ni ngoma gani ambayo imetoka Lava Lava anakuambia bro, hii ni ile mistari yako ndio ifuata.
sio tajiri jamani, mbona mnataka umbea? Hebu mwache kumsema sema.
Kwa hiyo usiniambie
Nini?
Sasa ana hela kunilipa kama kaja hapa nampa gari bure paka anamaliza nani video yake, hela kuimba mziki ataipata wapi?
lakini unaizungumzia vipi ngoma Abdu Kiba na Vanilla?
Wao kulipa.
Mtokeni bwana nyewe.
Atasema Dotto, lazima useme.
Mtokeni nyewe kama mmetumwa mje kunitoa kwenye reli hamuwezi.
Hakuna, utasema.
Mimi ndo master Dotto Magari influencer.
Sawa sawa, sawa msifie.
Yaani nyewe mmeakanyaga. Bwana, leteni zimeki zenu.
Hebu tunaomba basi msifie Zuchu kidogo, msifie Zuchu kidogo, tumsifie
Nitavunja chini zimeki zenu. Na toka, tokeni, tokeni wase.
Zuchu.
Zuchu kidogo.
Wewe toa kamera lako. Shughuli anazofuata huyu wangefika mbali sana. Sawa. Huyu si kama tajiri wenu wengine wa shobo shobo, mwangalie. Kwanza angalia gari anaendesha thamani yake. Na hapa anaenda msikitini. Hana shobo na mtu wala hana mabinzari. Mabinzari tunavaa sisi wajanja mjini. Sawa. Hemu wape mawili matatu tajiri. Wajue ni nani.
Huyu ndo kama official boss wa Dotto Magari.
Unaweza ukasema hivyo. Si bosi lakini unaweza ukasema bosi. Kwa sababu mimi mwenyewe naleta hela nyingi hapa kushinda hata yeye. Hemu wape mawili matatu.
Unamvimbia bosi wako.
Sasa mimi naongea ukweli. Maskini vipi bwana?
Mbele yake kabisa.
Hao mjui kama fukara hana kauli. Au mnaona maskini anashaurika? Hemu wape mawili matatu tajiri. Wewe nao unacheka cheka tu.
Jamani, huyu ndo bosi wangu. Kuanzia leo mimi ndo msaidizi wake. Dotto tajiri msaidizi.
Tajiri, unaweza kutuambia kuongelea kidogo kuhusiana na tuzo alizozipokea Harmonize na Rayvanny kupata tuzo moja?
Mambo yao sio mtoe kwenye reli, huu mambo ya muziki wapi na wapi.
Ngoja.
Kama Mtanzania, mimi nawapongeza. Unajua wale ni wasanii wanaleta tunzo nyumbani. Mtu anapoleta kitu chochote nyumbani anatangaza nchi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa kazi nzuri na nimeona jana akapokelewa vizuri sana. Hata mimi na ningefurahi sana ningekuwepo, lakini majukumu yali ni bana.
Okay.
Unaona akakujibuni vizuri tajiri. Haya mnataka nini tena?
Yeye kajibu. Wewe sio wewe ndio ulikuwa una kigugumizi kwenye kujibu.
Cha nini nimjibu nani?
Sio mwenzao kajibu.
Nani?
Wewe unaona matajiri kama wanaongea vizuri, hebu shoot hiyo range.
Mwenzangu nani?
Unaona matajiri wanaongea vizuri. Yeye kaongea vizuri.
Wapiga kelele.
Yule ndo mumfagilie sasa. Si mimi, yule ndo mumfagilie. Muuzaje?
Kwa nchi za wenzetu huko t-shirt za Mama Samia Suluhu Hassan zinapokelewa vipi?
Sasa huko ndo zinaenda huko, zinapokelewa kwa shangwe na zinauzwa hela nyingi kwa sababu ni utamaduni. Ni rais wetu wa Tanzania anapendwa Afrika. Kule sasa ndo wanauzika mama kwa hela nyingi, madola na madola wazungu wanavaa. Na ukimwona mzungu kavaa fulana ya mama Ulaya, huyu ana hela. Ni kiongozi au ni balozi? Ni mtu mwenye hela.
Bwana.
Kwa raia mwingine unajua labda ni watumishi wa umma wa serikali na zinatoka kwa oda. Wewe mbona una? Una fulana yako ITV chafu hiyo. Huyu mzima kweli huyu. Wewe mbona una? Mwangalie fulana chake. Kinachoma vinaumiza kwenye jua vilailoni. Huyu mama Kizimkazi kitambaa hichi official. Nilikuwa Tanzania. Kwa hiyo jamani, wateja wangu pisi zimeingia, mnaotaka kuwa pamoja na mama mnione. Sawa, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa jina lingine Mama Samia Suluhu Hassan, na hapa ipo. Au kwa jina la nyumbani kwetu kule Kizimkazi. Mje kwa wingi, pisi ninazo, nilikuwa Tanzania, namba ya simu nitakuwekeni. Lazima uvae familia, mkeo, watoto. Huyu ndo mama yetu, ndo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na ndo anaotupa ajira. Hapa kazi tu. Hivyo tunaupiga mwingi.
Kazi iendelee. Mshamba elewe. Mshamba elewe.
Wewe ndo uelewe, watoto washaelewa, mama ndo kila kitu. Wewe ndo uelewe.
Doto, kuna tulilolisahau. Umesema kuwa hapa ipo.
Hapa ipo kweli eh.
Watu wanatamani siku moja waonyeshe.
Siwezi, na mheshimu rais wangu wa Jamhuri ya Muungano.
Unasema huwezi kuonyesha kwa sababu umesoma.
Nimesoma na nimefundwa na mama, nimepewa maelekezo. Unajua vitu hivi kabla hujapewa kwanza unapimwa akili. Si akili zako kama wewe uliosuka mabutu haya, nywele zina rangi sita kama chatu.
Lakini kipindi cha nyuma umesema mke wako ameishia la 3, wewe la 4, jumla la 7. Umesoma wapi tena?
Sasa la saba hujasoma. Huyu yuko sawa kweli? Jamani, nilikuwa Tanzania, nazo kwa wingi zimeingia. Rais wetu wa Jamhuri Mama Kizimkazi, hapa kazi endelee, tunaupiga mwingi. Mje kwa wingi, mchukue mafulana ya mama sikukuu. Nyie Wachaga wenzangu, mkienda wapi huko nyie Wasukuma wenzangu, pisi ninazo za mama. Wengi watu wangu wa Mwanza mnanisumbuaga DM. Pisi zishaingia na sasa hivi nakuwekeni namba ya simu ya kampuni. Sawa, mimi ndio Magari kama wakala balozi mwakilishi. Lakini sasa hivi chini hapo nakuwekeni namba ya kampuni. Kwa hiyo yote anaotaka kumvaa mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kuna namba nitaweka chini hapo, piga utaletewa mpaka ulipo delivered. Sawa? Wote tuwe pamoja, uzalendo ndio unaotakiwa.
Ya, yani upendo ulionao Doto ndio huo kwa mama, ndio upendo ulionao mkubwa.
Nimema.
Msanii Harmonize anampenda sana mama. Hebu mpe hata t-shirt bure ya mmoja hata bure.
Wewe una akili. Na kwa sababu kaleta tunzo kwenye nchi yetu, na kwa sababu kaleta tunzo kwenye nchi yetu, lazima tumpende hata kama ulikuwa unamchukia, kwa sababu mtu kashaleta kitu cha, yani kitu cha busara kwenye nchi, kamchangamsha hadi mama.
Mpe hata t-shirt.
Hapo utampenda kwa muda wa masaa.
Eh?
Ikimalizika sherehe ya tunzo unamchukia.
Eh? Kwa ngoja. Kwa nani anaweza kupata hizo t-shirt? Anaweza kupata, lakini baada ya hapo
Baada hapo tukimaliza makelele ya tunzo, tukishasahau tunaendelea kuchukiana.
Kwa hiyo tutegemee sasa hivi Harmonize ana zawadi ya t-shirt kutoka kwa Doto Magari.
Ya mama Samia Suluhu Hassan. Mdogo wangu Harmonize nakuletea.